Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
News 27.
Kwani wao wanasemaje? Vitaumana, watatoka sare, nani atashinda, ni Simba au Yanga? Ila natambua uwepo wako wewe mtazamaji wa Alama Online TV. Mambo vipi? Uko poa sana mshikaji wangu? Na nyakati hizi nimekuandalia mambo makubwa matano ambayo hutokeaga kwenye michezo ya watani wa jadi Simba na Yanga. Okay, tuko sawa sawa. Jambo nambari 5 ni ushabiki uliopitiliza. My friend, kuna mashabiki unazi, achia mbali zile tambo zao pale kwa Mkapa au kwenye vibanda umizo walipojazana nyomi. Sasa kuna wengine hupelekea kuwaweka bondi wake zao. Embu acha tuone mechi hii ya tarehe 8, bwana nani atamweka bondi mkewe? Na jambo nambari 4 ni matokeo yasiyotarajiwa. Ni ukweli ulio wazi bila kificho, mechi ya Simba na Yanga huleta matokeo ambayo hukutarajia kuyaona, kulingana na timu mojawapo kuwa imara kumshinda mpinzani wake kwa kipindi hicho, na mambo uja juu chini chini juu, my friend. Sasa jambo nambari 3 ni lawama kwa refari wa mchezo. Haijalishi nani kashinda, kafunga au ametoka sare, lawama nzito ziko pale pale kwa refari wa mchezo wa Simba na Yanga. Aisee, tarehe 8 vipi? Je, refari atalaumiwa? Sasa jambo nambari 2 ni imani za kishirikina. Timu mojawapo ikikosa tu nafasi nyingi za wazi utasikia wakisema da, kamati yenu ya ufundi ni noma. Sasa jambo nambari 4 ni pressure kwa timu hizo mbili, Simba na Yanga, maana hiyo ndiyo mechi ya kuwapa au kwa matonge wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Kwa hiyo hofu lazima itawale.
News 27.
Shukrani kwa kuwa nasi na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu, pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Alama Online TV. Call me Asuso.